Emmanuel Kayange ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sido kata ya Ibinzamata, anaeleza namna alivyopata taarifa za mtoto huyo kufanyiwa ukatili.
Baada ya kupata taarifa hizo, tulikwenda kubaini katika familia hiyo na tukakuta kweli mtoto amechomwa moto na inaonekana ni siku nyingi kidogo, kama ndani ya siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tulimuita bibi wa yule mtoto na kuja kuchukua maelezo kwa pamoja, lakini tulichobaini ni ukatili ambao ni wa ajabu sana. Mama wa yule mtoto yani ni mtu ambaye unaweza ukamstaji ukashindwa kumuelewa ukatili alionao. Kama unaweza kumchoma mtoto wako, je, wa jirani?
Siku nyingine nikitoka shule sijaandika nakuja napigwa.
Sijapendezwa na kitendo alichokifanya mwanangu. Ninalaani kitendo hicho, maana ni kitendo cha ukatili.
Ni wasii wazazi, naomba tujaribu kuwa tunashirikisha. Unapopata changamoto ya hali yoyote ile, hebu mshirikishe mtu yoyote yule kwa namna moja au nyingine, anaweza akakusaidia kulikoni kuchukua hasira kutokana na changamoto ambazo unapitia. Unachukua hasira zinaishia kwa watoto, haipendezi kabisa na wala sio nzuri.
Wanawake ambao wanawafanyia ukatili hawa watoto, inapaswa sasa serikali na uongozi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji viweze kuanza kutoa elimu. Hii elimu si ya nani, kama tukio limetokea eneo lile, inapaswa elimu sasa ipite nyumba kwa nyumba.
Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani hapa ACP Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba mtuhumiwa anashikiliwa kwa ajili ya upelelezi. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.